Habari ya wiki hii mtazamaji wa Geared Consult TV, karibu sana kwenye kipindi kingine, wasaa mwingine tena tunakutana kwenye elimu umeme. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na umeme huu huu ambao tunautumia kila siku kwenye majumba yetu na vitu vingi sana ndani yake. Wiki hii tuna wazalishaji wa vifaa vya umeme ambao ni wakubwa kabisa, wakubwa kabisa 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 hapa Tanzania, hapa Afrika. Kaa karibu. Naam, unatazama Elimu Umeme, mimi naitwa Ezden Jumanne, hapa ni Geared Consult TV, karibu sana. Wiki hii tulifunga safari moja kwa moja mpaka eneo linaitwa Kurasini Mivinjeni jijini Dar es Salaam, kwenye kampuni moja kubwa sana inayotengeneza vifaa vya umeme wanaitwa Africab. Tulipokelewa vizuri sana pale na dada mmoja anaitwa Martha, na moja kwa moja aliweza kutueleza Africab ni nani au Africab ni nini. Karibu.
Kwa majina naitwa Martha Miriam Mulwa, ni afisa masoko kampuni ya Africab. Africab ni wazalishaji wa bidhaa za umeme kama vile cables, transformers, panel boards, switch gears, distribution boards, PVC materials na bidhaa zingine. Kampuni ya Africab imeanza uzalishaji mwaka wa 2001. Hadi sasa hivi tuna takriban miaka 20. Apart from sisi kuwa kama manufacturers, sisi pia ni authorized distributors wa vifaa vya Chint, Schneider, Liper na ABB.
Na pia tulipata nafasi ya kuzungumza na Brother Mark ambaye kwa bahati mbaya alikuwa busy kidogo, lakini hakuwa mchoyo sana. Tuliweza kupata sauti yake na kupata elimu juu ya masuala mengi sana kuhusiana na cables mbalimbali au waya. Na hapa wamenifanya mimi hata najisikia sasa niipongeze kidogo Africab kwa sababu tumekuwa tukipiga makelele sana kuhusiana na mabadiliko ya rangi za nyaya za umeme, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakipuuzia, wakiendelea kuuza au kuzalisha zile zile za zamani, lakini wao wamesema no, mabadiliko tayari, kwa hiyo sisi tunapiga au kutumia waya mpya tu. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho nimekiona hapa Africab na nimesema ni jambo zuri sana. So you guys, congratulations. Hongereni sana jamani. Sawa sawa. Ni jambo zuri. Nao Bwana Mark, japo uko busy, hebu tuelezee kidogo juu ya aina za waya ambazo nyinyi mnazalisha hapa Africab.
Waya hizi za armored kama ambavyo jina ukilisikia linaitwa armored, armored maana ni ulinzi. Ni waya ambao umetengenezwa kwa ulinzi mkubwa au ulinzi wa hali ya juu. Ukianzia kava yake ya nje kama unavyoiona ya PVC, hii inatengenezwa kwa kutumia material ambayo inaitwa ni XLPE. Haya material ya XLPE ni material ambayo yanasaidia sana umeme kupita kwa urahisi, lakini pili ni material ambayo yanasaidia kuuzuia waya huu usiguswe na maji. Lakini pia katika kutengeneza waya huu kuna vitu tunaita steel armored au steel wires. Hizi zote ni protection unavyoziona hapa, hizi ndio steel wires ambazo zinaweza kulinda waya huu usiguswe au kuharibiwa kabisa na external forces au force yoyote ambayo itapigwa juu au nje ya huu waya, haiwezi kuukusa au kuukuta waya huu kwa ndani. Kwa hiyo inaitwa armored kwa sababu ya jinsi ambavyo umelindwa. Una layer nyingi sana za kuulinda ili waya wa ndani usidhurike. Waya huu pia wengine huwa wanaita underground cable, au ni waya ambao unaweza ukapitisha chini kwa mazingira magumu pia yenye joto, lakini waya huu unaweza kuvumilia. Ndio maana ukaitwa armored cable kulingana na jinsi ambavyo umelindwa au umetengenezwa usifikiwe kabisa na force yoyote ambayo italetwa kutokana na nje, aidha iwe ni joto au nguvu yoyote ambayo itapiga hapa, haiwezi kuukuta au kuufikia huu waya. Kuna aina nyingine ya waya ambao tunatengenezwa unaitwa flexible cable kama ambavyo mnauona hapo. Kama jina lake linavyosema kwamba flexible cable, maana yake ni waya ambao unaweza ukauzungusha hadi katika degree 360, nyuzi 360, yaani unauzungusha, uko flexible. Lakini pia hizi flexible cable zipo aina mbalimbali. Kwa mfano hapa tuna waya ambao unaitwa submersible cable. Submersible cable kama unavyoona, layer yake au cover yake ya nje, PVC yake au insulation yake ya nje ni ya blue. Hii ni rangi tu ambayo imewekwa kwenye huu waya.
Lakini huu waya au submersible ni maarufu sana au unatumika sana katika visima, vile visima ambavyo vinachimbwa virefu kwenda chini. Huu ndio waya unaotumika, ndio maana ukaitwa submersible cable, maana waya unaozamishwa. Submersible cable unatumika katika visima, na huu pia uko size mbalimbali kulingana na mahitaji ya mlaji anayoyahitaji.
Hii ni Elimu Umeme kutoka hapa Geared Consult TV. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Sasa tunamkaribisha Engineer Warda Ester Mashmark ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka kampuni ya Geared Consulting Engineers Limited. Engineer, nafikiri sasa naona tunaelekea kuzuri sana kwa sababu kile kilio chako cha kwamba watu kwa nini bado wanaendelea kutumia rangi au nyaya zenye rangi za zamani sasa naona kimeanza kuisha, kwa sababu leo tumedondokea sehemu ambayo moja kwa moja wao wanazalisha na kutumia nyaya zenye rangi mpya tu.
Africab wamejitahidi kutengeneza rangi mpya, na tumeongea na mmiliki wa pale, anasema anapata shida sana kuingia sokoni kwa sababu bado viwanda vingi sana vinatumia rangi za zamani, na tunashukuru kwamba TBS imechukua hiyo hatua ya kubadilisha, lakini bado haijaweka mkazo na msisitizo katika matumizi ya rangi mpya. Tukirudi kwenye elimu, vyuo vyote, ngazi zote za elimu, kuanzia ngazi ya msingi mpaka vyuo vikuu, sehemu kubwa ya mitaala haijabadilishwa. Tunaomba kabisa kabisa tuwekeze kwenye elimu. Pia kwenye dunia kuna majayanti watatu ambao wana rangi zao tofauti kwenye makundi tofauti tofauti. Kama unavyoona huo mstari wa katikati ndio sisi tunafuata IC. Kwa hiyo TBS inaifuata IC. Kwa hiyo basi sisi hata kama ukiwa na mradi umetoka katika eneo lolote la dunia, mtu akishakuja kufanyia Tanzania anatakiwa atumie rangi za nyaya ambazo ziko kwenye mgawanyiko huu kama IC inavyoonyesha na ambayo TBS imeuchukua na kuweka kwenye viwango vyake. Kwa hiyo sisi hatuna namna ya kwenda nje. Lazima tufate hiyo. Lakini ni bahati mbaya kwamba hiyo viwango vimebadilika tangu mwaka 2004 na kwa Tanzania ni tangu mwaka 2012. Sokoni kuna watengenezaji tofauti tofauti, wengine wanatengeneza rangi mpya, wengine za zamani.
Africab, fahari ya kuzalishwa Tanzania. Kwa hiyo kama upo ndani ya mipaka ya jiji la Dar es Salaam, tafadhali unaweza ukatuambia chochote, labda una vifaa ambavyo ni vya kisasa unaona hatujaviongelea na wewe una taarifa za kutosha, tafadhali tualike, tutafurahi sana kuja kuzungumzia hivyo vifaa, kwa sababu sisi tuna wataalam na tuna taarifa nyingi zaidi za kitaalam za hivyo vitu viko vipi. Sawa sawa. Till next time, mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Elimu Umeme kutoka Geared Consult TV. Bye bye.